Huyu ni dada wa mgonjwa ambaye tuko naye hapa, mgonjwa ambaye ameweza kupatwa maradhi ya kupooza mwili takriban ya miaka 3, na kama unavyoona dada hapa akiwa anafanya maandalizi ya kuandaa dawa, lakini tunataka tufahamu jina lake anaitwa nani na huyu mgonjwa yeye ni nani yake. Dada, habari yako?
Nzuri, habari ya wewe?
Mimi namshukuru Mungu. Poleni sana na matatizo.
Tunashukuru tushapoa.
Jina lako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Zubeda.
Jina lako unaitwa Zubeda. Wewe ni mkazi wa wapi?
Si ni wenyeji wa Lindi.
Wenyeji wa Lindi. Na huyu mgonjwa wewe ni nani yako?
Mgonjwa yeye ni kakaangu.
Wewe ni kaka yako. Na yupo hapa anaugua maradhi ya kupoza mwili. Unaweza kutuambia maradhi haya pale ambapo yalipoanzia na mpaka hivi sasa yanapoendelea? Unafuu hupo kweli kweli?
Kwa kweli tunashukuru Mungu. Maana maradhi haya amepata takriban miaka 3. Hajitambui. Yaani anayeingia, anayetoka hamjui. Yaani anageuzwa, yani kila kitu, huduma zote anafanyiwa pale pale alipo.
Kwa hiyo wewe hapa upo kwa ajili ya kumwandalia dawa.
Kama unavyoona sasa hivi hapa naandaa dawa, nimchemshie chemshie hapa.
Hizi dawa ingawa wewe sio mtaalam, lakini unaweza kidogo ukawa unajua hizi dawa ni za kunywa au labda ni za kujifukiza au.
Hizi dawa ni kwa ajili ya kujifusha, baada ya hapo anatumia kuoga.
Wewe upo hapa na wewe miaka 3 tangu mgonjwa alivyoletwa?
Kwa kweli nipo naye hapa siku zote hizo.
Umeolewa?
Nimeolewa.
Sasa muda wote huo upo hapa au kwa sababu ni kakako?
Ni kakaangu na pia mume wangu mimi kakubali. Kwa hiyo baada ya muda fulani naenda kwa mume wangu, narudi. Kwa hiyo simwachi kwa muda mrefu mgonjwa.
Kwa hiyo labda hizi sifa za kutoka Lindi mpaka amefika Dar es Salaam kumleta kaka yako hapa kwa kuweza kufanyiwa matibabu. Huko Lindi hakuna wataalamu wengine ambao wenye kuziweza hizi kazi mpaka umemleta hapa Dar es Salaam, na hususan huyu mganga ulimjuaje mpaka kufikia hapa?
Kwa kweli Lindi wapo, lakini sasa unajua wataalamu wanatofautiana. Tumehangaika sana na wataalamu wengi, lakini hatujapata nafuu. Hivyo basi kuna mtu tu akatokea akanipa maelekezo, bwana kuna mtaalamu mwingine anapatikana kule Dar es Salaam Mikwambe. Kwa jinsi sifa alivyompa na yeye mwenyewe alivyokuwa anauguliwa mpaka mtu akapona, kwa hiyo nikapata moyo na nguvu ya kuja huku. Kwa hiyo tumekuja hapa, tunashukuru Mungu, maendeleo mazuri.
Na mgonjwa wako tu, yani kaka yako, pale ambapo alipokuwa anaumwa, ulikuwa na matamanio kufikia mpaka kufikia hali hii? Maana hali yake ilikuwa si nzuri. Kwa hali hii aliyokuwa nayo, wewe ulikuwa na matarajio kufikia kwenye hali kama hii?
Kwa kweli tulishakata tamaa, maana tumehangaika sana. Ikafikia kipindi tukaona basi huenda labda ndo Mungu mwenyewe anamhitaji, siku yoyote anaweza akamchukua. Lakini ndo si unajua damu nzito kuliko maji, huyu ni ndugu yangu. Ikabidi tu ndo hivyo tukahangaika mpaka hapa tukofikia. Nashukuru Mungu kwa kweli.
Kaka yako alisema kwamba alikuwa na mke na mkewe ameweza kumkimbia baada ya kukumbwa na balaa hili la kupooza mwili mzima, kwa maana kwamba wifi yako amemkimbia kaka yako. Wewe kwa sababu ni kaka yako hukuweza kumkimbia. Unamwambia nini huyu wifi yako popote pale alipo kwa tabia ambayo aliyoifanya kwa kumkimbia kaka yako ikiwa kwenye maradhi kama haya?
Kwa kweli wanawake tunakuwa hatuna uvumilivu. Kwa alivyoona mumewe anaugua tu, si mtu wa kupona, si mtu wa nini, akamkatia tamaa yeye, akaondoka, akaona hawezi tena kukaa na mgonjwa wa namna hii. Sasa mimi huyu ni ndugu yangu, kaka yangu, mimi siwezi kumkimbia. Kwa hiyo ndo tumepambana naye ndo mpaka hapa tulikofikia.
Unawaambia nini sasa watu wengine wenye tabia kama hii ya kuwakimbia ndugu zao ikiwa kwapo kwenye maradhi makubwa?
Kwa kweli nawaomba tuwe wavumilivu. Haijalishi ni mume wako au ndugu yako. Maana mwingine anamkimbia hadi ndugu yake. Sio tu mume. Ila tu ndo nawaomba jamani tuwe na uvumilivu. Maradhi yako kwa kila mmoja. Huwezi ukajua kesho yako itakuwaje.
Kwa mara yako ya kwanza kufika maeneo haya ya mganga Dr. Simba, Kwa kumuona tu ulijua kabisa huyu kakako atapona?
Kwa kweli ndo unaambiwa usimjaji mtu kwa kumtazama tu. Ehe, kwa hiyo ndo hivyo, kama angalia tukasema kumuomba Mungu pia. Unajua kila jambo pia unamuomba Mungu eh. Ehe, kwa hiyo tunamuomba Mungu, kaleta neema yake, kamtibu mpaka hapo alipofikia. Sasa hivi anaweza kufanya vile vitu vidogo vidogo, anainuka, anaenda salani, anaoga mwenyewe. Kwa hata mimi ninapata nguvu ya kutoka kuendelea shughuli zangu zingine, naenda siku mbili tatu narudi, namkuta. Kwa kuwa yuko vizuri sasa hivi nashukuru.
Unawaambia nini sasa watu wakazi wa Dar es Salaam na hata huko kwenu Lindi kwa Dr. Simba?
Kwa kweli huyu ni dokta mzuri. Kwa kweli dokta mzuri anasaidia. Sio kwa maradhi tu ya kuparalyze sijui na nini. Kuna maradhi mengi tu anatibu. Kama ili kaliweza ina maana na mengine pia anayaweza. Kwa hiyo watu wenye shida, wenye matatizo yao waje kwa Dr. Simba.
Na kuna zile tiba za mapenzi na Dr. Simba naye pia anajua, huwezi kumpa tiba kidogo uongeze mwanaume mwingine?
Hapana.
Haya ni vichocheo tu kwa hiki ambacho tunachokizungumza hapa. Pointi ni kwamba Dr. Simba ni mganga ambaye aliyeweza kumhudumia kijana huyu takriban ya miaka 3 kukumbwa na ugonjwa wa kuparalyze. Anayeingia hamtambui na hata anayetoka pia hamtambui. Na kama uliweza kuona pale mara ya kwanza, mganga Dr. Simba aliweza kumhudumia kijana huyu na mpaka hivi sasa kijana huyu anaweza kutembea, anaweza kwenda chooni na anaweza kurudi pale ambapo alipoweza kutokea. Hii ni Inki Media na pamoja kushirikiana na Ubavu Online TV.